Hii ni Washington Bureau ya idhaa ya Kiswahili kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC, na kama kawaida mimi wako Harrison Kamau. Wiki hii rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy na mwenzake wa Marekani Joe Biden wamejaribu kusihi wabunge wa Marekani kuidhinisha msaada wa dola bilioni 61 kwa Ukraine wakati taifa hilo likiendelea kukabiliana na uvamizi wa Russia. Bila kuwekwa kwa msaada huo, viongozi hao wanasema kwamba hali huenda ikawa ngumu sana kwa Ukraine wakati huu wa msimu wa baridi. Hebu sasa tuone mambo yalivyokuwa wakati wa ziara ya Zelenskyy hapa Marekani, hapa wa Washington DC, kama anavyoeleza Hubbah Abdi.
Well, Mr. President, welcome back.
Marais hao wamesema kwamba athari zitakuwa kubwa kwa Ukraine iwapo haitapata fedha zinazohitajika ili kukabiliana na Russia wakati msimu wa baridi unapoingia. Hata hivyo, baraza la wawakilishi la Marekani ambalo huidhinisha misaada ya aina hiyo bado halijashawishika vya kutosha. Mapema wiki hii, Zelenskyy aliwasihi wabunge wa Marekani kuidhinisha ombi la Rais Joe Biden la msaada wa dola bilioni 66 kufikia mwishoni mwa wiki. Baadhi ya wabunge wa Republican wamesema kwamba wangetaka kuona usimamizi kamili wa fedha hizo pamoja na uwazi kuelekea mikakati ya matumizi yake. Biden kwa upande wake alisema kwamba ataendelea kuiunga mkono Ukraine, akiongeza kwamba ari yake ni kuona wakishinda vita hivyo, wakati akiwalaumu wa Republican kwa kuiunga mkono Russia kwa kutoidhinisha mswada huo.
This host of a Kremlin-run show said, "Well done, Republicans."
Kiongozi mmoja wa kipindi cha televisheni cha Russia alisema kwamba nawapongeza sana wa Republican. Hatua hiyo ni bora kwetu kwa mtu anayezungumza Kirasha. Iwapo unashabikiwa na waendesha propaganda wa Russia, basi huenda ni wakati wa kutathmini tena tunachokifanya.
Zelenskyy kwa upande wake, akiwa mbele ya wabunge wa Marekani, aliomba msaada kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa anga, akisema kwamba hakuna taifa lililo tayari kuliachia eneo lake.
Я не знаю, хто про це говорить.
Nina swali moja kwa watu hawa kama wako tayari kuwaachia magaidi watoto wao. Hapana.
Wizara ya mambo ya nje ya kigeni ya Russia ilisema kwamba Zelenskyy amekuwa mwombaji wa msaada isiyofaa, yeye ni kibaraka wa Marekani. Wizara hiyo ilisema kwamba walipa kodi wa Marekani wameanza kuonyesha dalili za kuchoshwa na Ukraine, wakati baadhi ya wabunge wa Republican wakihoji kuhusu theluthi moja ya fedha za Marekani hazitumiwi kununua silaha bali zinaelekezwa kuisaidia serikali ya Ukraine. John Jameson ambaye ni mtaalamu wa kuondoa vilipuzi vya kutegwa ardhini na hivi karibuni alitembelea Ukraine amesema kwamba taifa hilo linahitaji fedha.
The deminers were working while we heard the sound of our
Wategua vilipuzi walikuwa wakiendelea na kazi yao huku mashambulizi ya makombora yakiendelea. Wanafanya hivyo kwa kuwa wanafahamu ni muhimu kwa watu kuweza kulima tena na kuzalisha chakula na kuishi maisha ya kawaida na wala sio kuwa kwenye mapigano tu. Hatuwezi kusubiri hadi mapigano yamalizike.
Lakini mapigano hayo yatamalizika lini? Wachambuzi wanasema kwamba huenda yakachukua zaidi ya mwaka mmoja, wakati wakihoji iwapo wanaunga mkono Ukraine wanatoa msaada wa kutosha, ikizingatiwa kwamba jeshi ndogo la taifa hilo limekabiliana vilivyo na lile yenye nguvu la adui wake. Dalibor Rohac ni afisa kutoka taasisi ya America Enterprise.
They've become in some ways victims of their own success.
Kwa namna fulani wamekuwa waathirika wa hatua walizopiga wenyewe. Nafikiri hatuhitaji kuwashinikiza watu wa Ukraine kufanya zaidi, hasa tukizingatia hali ya misaada kutoka magharibi, ukitafakari idadi ya silaha zinazopelekwa, viwango vya silaha za masafa marefu na ulinzi wa angani, pamoja na mengine mengi yanayofanywa Ukraine.
Sasa jukumu kubwa lipo mikononi mwa Baraza la Wawakilishi la Marekani kuamua iwapo Ukraine itapewa inachohitaji kabla ya adui kumshambulia bila huruma wakati wa kipindi hiki cha baridi kali.
Baraza la Seneti la Marekani Jumatano limeidhinisha mswada wa dola bilioni 886 kwa ajili ya mpango wa matumizi ya ulinzi ambao unaungwa mkono na Rais Joe Biden, ukijumuisha ufadhili wa Ukraine pamoja na nyongeza ya mishahara kwa wanajeshi wa Marekani, ikiwa mojawapo ya harakati za kuidhinisha matumizi ya fedha za serikali kabla ya mwaka kumalizika. Sheria ya National Defense Authorization inatoa ufadhili kila mwaka kwa ajili ya vipaumbele vya Pentagon kama vile ulinzi na ununuzi wa vifaa. Senate ilipitisha mswada huo kwa kushirikisha wajumbe kutoka kila upande na ulipita kwa kura 86 kwa 13. Asante sana Hubbah Abdi kwa simulizi hilo. Kufikia hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii, na hadi wiki ijayo basi, panapo majaliwa. Jina langu Harrison Kamau.